Vipi?
Safi.
Inakuwaje?
Fresh.
Nakuona hapa na jezi vipi? Najua utakuwa moja kwa moja ni shabiki wa Simba, si ndio hivyo?
Unyama ni mwingi.
Kwa hiyo sijui utaweza ukatupa muda wako pia ukatueleza au ukatuambia au ukatupa majibu au ukatuambia nini unachojisikia kutokana na timu yako unayoshabikia.
Naweza nikwambia nachojisikia. Kwanza nachojisikia kuhusu timu yangu ya Simba, nina furaha sana kwanza, cha kwanza. Usajili wetu tumesajili vizuri. Tunamkubali kocha wetu kwanza ni mzuri pia. Ni hivyo tu yani.
Simba wanaopiga mwingi. Nikiongelea kupiga mwingi najua unaelewa kupiga mwingi. Sasa vipi pale wewe unajioneje pale? Hatutaweza kuanguka mwaka huu kuhusiana na ubingwa?
Kwa kikosi cha timu hii labda sio Onana anayemjua mimi kwa kumuona na nimeshamfuatilia toka timu zake za huko nje alikokuwa anacheza. Kwa kifupi mimi namkubali sana. Wewe mwenyewe umeona mwanzo tumeanza ametoa kwa goli ngapi ile moja. Timu yetu kwa kifupi ipo safi. Naikubali sana.
Bongo kuna hii issue hapa hii ya wasanii kuhamahama timu. Kuna wasanii walikuwepo Simba pia wakahama klabu kingine Yanga namaanisha, alafu pia kuna wengine walikuwa Yanga pia wakahamia Simba na kuna wengine walikuwa hawana timu wakahamia Simba. Wewe unaongeleje hili hapa hili kuhusiana na msanii mpya Alikiba kuwa kwenye klabu ya Simba?
Kwanza Alikiba ni mpambanaji. Ameongeza nguvu kubwa kwanza Simba. Muda huu sasa tumeongeza mashabiki kwanza waliokuwa wanawashabikia Yanga naona walio wengi wamekuja kwa ajili ya kumsupport Kiba wetu pia. Isha mimi mwenyewe nimefurahia uwepo wa Kiba pia.
Sawa. Sawa, na vipi kuhusu Mondi alivyokuwa pale? Kwani yeye hakuwa na hiyo nguvu ambayo Alikiba anayo kwa muda huu?
Mtu nataka alikuwa ana nguvu lakini so nguvu kiasi kwamba atamzidi Kiba. Kwanza ametuondolea tu uvivu bwana. Anatoka mtu anaingia mtu hivyo tu yani.
Bwana Simba kwa mwaka huu kwa raundi hii hapa hii kuna michezo mingi au kuna mashirikisho mengi yapo. Simba inabidi ahusike, klabu bingwa au Tanzania ligi kuu inatakiwa mshiriki. Je, vipi nyinyi malengo yenu yapoje? Mtaweza mkafika popote au mkapata chochote kutokana na kushiriki michezo hiyo?
Mimi kama shabiki wa Simba kindakindaki, yani kumaanisha kwamba najua ligi kiasi chake, lakini uhakika wa kubeba makombe tunao. Tunao wote kulingana na kikosi kilichosajiliwa.
Lakini pia kuna wapinzani wapo, unajua kuna vilabu vingine pia na wenyewe wamesajili pia. Ukiangalia sasa timu zote zimeibuka kidedea na kuitikisa Simba.
Kwa kikosi chetu nilivyokiona tunaweza tukashinda makombe yote, tutashiriki pia michezo yote. Kwanza Simba kupoteza mchezo ni bahati mbaya sana. Ila tu kwa upande wa wachezaji mimi naomba tu wamsikilize kocha, nidhamu pia kama hivyo yani tutafika mbali.
Licha ya kujinadi kote, lakini mbona mnasema hivi imejizatiti kwa popote pale, yani hamna klabu itaweza itoboe pale, ubingwa ni uhakika. Lakini mbona imekuja kuwatikisa kwa sare timu ndogo kiasi kile?
Kuhusu Singida tuliocheza nayo hapo mwanzo wa ligi ya Ngao ya Jamii. Wale ni watu tulikuwa tunawasoma, tunawafundisha kwanza mpira. Si unajua maana ya Simba Sports. Tulikuwa tunawafundisha maana ya uchezaji wa mpira, ndio maana tukutaka tumalize game mapema kivile, ndio maana tukacheza mpaka kufikia matuta. Ila fresh tu inshallah tulishinda kama ulivyoona.
Lakini ukiachana na kujinadi kote, lakini kuna hii nyingine hapa, kuna huyu mwamba anajiita Aziz Ki, anatega sana huyu Aziz Ki, anaupiga mwingi pale. Vipi huyo mnamuoneje akiwa uwanjani yule, mnamchukuliaje yule?
Kwa upande wa Aziz Ki kikwetu mimi namchukulia tu kawaida tu. Kwa sababu mzee wa kuotea. Ni mzee wa kuotea. Ni mzee sana wa kutaka zile nini unataka assist kwa wachezaji wanaoelewa. Kwa upande wa Aziz Ki mimi naona tu lips dead. Ana chochote tu bwana. Nani bwana? Amemwona Onana lakini wachezaji wanaocheza mpira sio wa kuotea uwanjani jamani. Tuelewane basi vipi?
Haji Manala alikuwa Simba, sasa hivi yupo timu pinzani. Wewe unaoneje alivyo timu pinzani pale, hawatesi hawasumbui kwa chochote na alikuwa Simba?
Siwezi kumzungumzia Haji Manala kwa kitu chochote kile kuhusu Simba. Maana alikuwa anatutia tu kiungo. Mimi kama mshabiki sijaona. Ila kumpata msemaji wetu Ali Ahmed mimi nakubali sana, kwanza yule ni msemaji mzuri. Hapana kauli ile ameitamka yenye uhalisia kwamba tunasajili wachezaji na tusajili wachezaji, mama nataka nyonyo.
Sawa, najua wewe ni shabiki wa Simba, lakini nataka tuiongelee Yanga kwa ufupi. Unaioneje Yanga sasa hivi?
Kwa upande wa Tupole FC siwezi kuzungumzia chochote maana timu yenyewe ya kawaida, wachezaji wa kawaida, kikosi kilichosajiliwa kwa sasa ni kitu kidogo sana kwa upande wa timu yetu Simba. Kwa never siwezi kuzungumzia chochote, sina muda huo kwanza.
Na vipi kuhusu Yanga? Kweli watu hautii neno lolote kuhusu Yanga pale?
Cha kuongeza tu kwamba labda niseme Jula FC
Lakini huwa wanawasumbua na walichukua ubingwa pia.
wanaweza wakachukua ubingwa pia na usiwe mchezaji bora. Ndio masuala yale niliyokuwa nazungumzia kwamba wazee wa kuotea wanaweza wakaotea, lakini kwa msimu huu never.
Walibebwa.
Kwanza kuna kubebwa na walibebwa haswa, yani walikuwa wanabebwa na kubembelezwa na kupuliza, sijui umeelewa hapo.
Sasa wewe ni mshabiki wa timu ya Simba ndio, lakini unawaambia nini mashabiki wa Simba wafanye nini mwaka huu ili kuendelea kutia nguvu Simba endelee kupambana zaidi na wafikie ndoto zao?
Cha kwanza tujitokeze sana uwanjani. Cha pili tuwe wepesi sana kutoa michango mbalimbali kama inavyojitokeza, sio watu wa kusukuma sukumwa hivyo tu.
Sasa unawaambia nini mashabiki wa Yanga wajipange vipi kukutana na Simba mwaka huu?
Kwa Simba ya mwaka huu wajipange kisawasawa kwanza, kwa sababu tuna wachezaji wazuri kama nilivyosema mwanzo.
Na vipi kuhusiana na vilabu vingine je?
Kwa hiyo kinachotakiwa tu wajipange kisawasawa, maana watakutana na moto.